Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, tukiwa katika maeneo ya Mwananyamala Mchangani ambapo Firdausi wamefanikiwa kukarabati na kujenga msikiti huu ambao leo umezinduliwa. Lakini pia msikiti huu umejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 120, ambapo msikiti huu wa kihistoria, na msikiti huu umekamilisha kwa mwaka huu wa 2020 misikiti mitano, ambapo taasisi hii ya Firdausi wamerekebisha na kutengeneza misikiti hii. Mgeni rasmi katika tukio hii ya siku hii ya leo alikuwa mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba, ambapo amewashauri wenye taasisi ambao walorekebisha na vile vile wameshauri wakazi wa maeneo haya katika kuboresha na kutunza msikiti hii kwa sababu ni amana kwa kila mtu.
Nimefurahi kuona jina la msikiti ni Masjidur Rahman, limebeba jina la Mwenyezi Mungu tukufu ambalo lina maana ya kuenea kwa rehema za Mwenyezi Mungu, sio tu kwa Waislamu bali hata kwa wanadamu wote na viumbe wote. Hivyo kwa maana hiyo msikiti huu uwe ni nembo na kubashiria na kueneza rehema za Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote, uwe ni msikiti wa Waislamu wote. Tunajua ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa tasnifu, ulimwengu wa ubaguzi, ulimwengu wa vikao na vikundi. Uwe msikiti huu ni wa Waislamu. Masjidur Rahman, anayeingia hapa ajihisi kamiminiwa rehema za Allah Azza wa Jalla. Tuwahurumie wanadamu kwa da'wa, kwa njia ya hikma na maneno mazuri. Anayeingia atamani kurudi tena. Imam ndiye mas'ul, na ikiwa kuna mafunzo makubwa nitakayomuhusia imamu msikiti huu kuwafundisha watu wa nyumba hii na watu majirani wa eneo hili, basi hakuna mafundisho bora atakayoyatoa ila ni yale yanayotoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na risala ya mwisho na ya tatu ni watu wanaoishi mtaa huu, nyote ni mas'ul. Ikiwa huu msikiti kutasaliwa alfajiri, waswali watu nusu ya saa. Huu msikiti umejengwa kwa ajili watu waje wasali, wale waliojenga aidha musali au musisali, malipo yao Mungu atawalipa. Innamal a'malu binniyat, wao watalipa thawabu zao hata mkautia kufuli, lakini majukumu yatabaki juu yenu nyinyi majirani wa mtaa huu. Kuwe kuna msikiti hapa kisha msije kuswali ama kuswaliwe. Ona msikiti leo ulivyojaa kwenye kufunguliwa, iwe leo ikifika adhuhuri ama alasiri ni safu moja, waulize Waislamu wako wapi? Hawaonekani wako wapi? Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa shirika hili au taasisi hii ya Al-Firdaus na ikaweza kwa uwezo wa Allah kuwajengieni nyumba kama hii ya kuweza kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Nyumba hii ni markaz na ni alama ya kheri na baraka ya mtaa huu.
Uislamu ni mafunzo ya kumtengeneza binadamu awe binadamu bora miongoni mwa binadamu wengine. Ndio maana tukaambiwa mfano mzuri ni kumwangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepewa sisi nafasi hiyo, fursa hiyo. Hivyo ningependa nione kwamba msikiti huu usitumike kwa mambo yale ambayo ni nje ya taratibu zetu za Kiislamu, na tungependa msikiti huu usimame uwe ni mfano wa misikiti mingine ndani ya kiuongozi, lakini ya kutayarisha binadamu kuwa binadamu bora. La mwisho, naomba kuhusu madrasa. Nimesoma kwenye, nimesikia risala, nitaisoma vizuri. Ningependa tuisaidie madrasa kwa wingi, kwa sababu hapo ndipo nimemsikia Sheikh akisema Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa na watu wasiojua, kwa sababu hutamwabudu sawa sawa, na mahali pa kufundishwa ni madrasa. Lazima watoto wetu, vijana wetu wakasome madrasa. Kama sisi wazazi hatukufanikiwa kusoma madrasa, haina maana kwamba watoto wetu wasisome. Watoto wetu wasome, watusaidie. Tuwaombe wazazi muwasomeshe watoto wenu madrasa. Tunayo madrasa, Mwenyezi Mungu ajalie. Mimi nitakuja kuiangalia, nitasoma, nitakuja kuangalia na mimi nione naweza nikasaidia namna gani madrasa ile.
La ya'lamun, anakuuliza akajibu yeye bala, sio? Akakataa akasema hawajui, hawezi kuwa sawa. Sasa utakuwaje na household, nyumba nyote hamjui, alafu mwezi wa Ramadhani ukifika unafunga hujui hata nguzo za kufunga, wewe unakaa tu na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujui saumu yako inasimama namna gani. Hatari hiyo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Waislamu
Amin ya rabbil alamin.
na tumuombe Mwenyezi Mungu tusiage dunia hii, tuiage bado tukiwa Waislamu,
Amin ya rabbal alamin. Amin.
kwa sababu hiyo ndio itakuwa fadhila kubwa utakayoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Na msikiti huu wote ambao tangu mwaka 1960 nimesikiza historia yake, walioujenga, waliosababisha msikiti huu ukasimama mara ya kwanza, wamefanya kazi kubwa ya kujitengenezea nafasi nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila watu wanaposwali hapa nia yao ile ya kuswali ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao jamaa wale waliofanya shughuli hii wanapata thawabu zao,
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
kama alivyosema msemaji mmoja hapa kwamba hata ukipigwa kufuli waliojenga bado wanaendelea kufaidika.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tuone wivu kwamba wenzetu wanafaidika kwa kazi walioifanya, sisi waumini tunafaidika vipi tena uwepo wa nyumba hii?
Amin. Amin.
Tutafaidika pale tu ambapo tutakuwa na roho ya kutoa. Msikiti huu unahitaji maintenance, sio kukarabatiwa, itachukua muda kuukarabati, lakini maintenance kwa maana ya wanaofanya shughuli humu ndani, maimamu, mashehe wanaokaa humu ndani, unatakiwa usafi humu, unatakiwa kulipiwa maji humu, unatakiwa kulipiwa umeme humu,
Amin ya rabbil alamin.
na mambo mengine kadha wa kadha. Sisi nafasi yetu sasa ya kufaidika ni kwa kujitoa mbele ya Allah kuchangia shughuli hizo. Na mimi nitaomba pia niwe mmoja kati ya wachangiaji hata umeme, yaani angalau kila mwezi diwani yuko hapa bwana, sisi bwana maji na umeme tuvibebe, maji na umeme tuvibebe.
Na msikiti una jina la Masjid Ar-Rahman. Tunachokiomba tu, tunamuomba Allah Azza wa Jalla, wale watakaouendesha huu msikiti basi wauendeshe itakiwavyo, watu wapate mafundisho sahihi ya Qur'ani na wapate mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waweze kuwa na ushirikiano na wale wanaoishi eneo hili bila ya watu kutengana na kubaguana. Yani msikiti huu uwe ni markaz ya kuwaleta watu karibu, wala isiwe ni eneo au sehemu ya kufukuza watu. Hilo ndio tunaliomba inshallah. Lakini kwa kweli tuna furaha sote kwa sababu unaofunguliwa leo ni moja katika nyumba za Allah Azza wa Jalla.
Nikiripoti kutokea hapa Masjidi Rahmani ambapo leo umepewa jina hili, naitwa Nasra Pembe, An-Nur Online TV.